Ujambo na karibu mtazamaji katika Mizani ya Wiki, sehemu ya Dira ya Wiki, mahojiano, na leo tunajadili swala zima la hizi fedha mpya za shilingi 1000. Tumeambiwa kufikia wiki ijayo basi ukuwa nayo haitakusaidia kwa vyovyote vile. Baadhi ya mashirika yameanza hata kutokea jana hayapokei fedha hizo kwa sababu ya agizo la Benki ya Dunia, Benki Kuu. Na tutajadili swala hilo, tuna wachumi kujadili swala hilo katika studio za hapa Mombasa Road. Tunaye ndugu Kimosop Vincent ambaye anaelewa masuala haya, na vile vile kule Hurlingham, mtaa wa Hurlingham, katika afisi za Iron kuna afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo, Bwana James Shikwati. Shikwati, habari yako?
Mzuri sana ndugu.
Naam, tunakuja kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Tunaanzia katika studio za hapa Mombasa Road. Hali namna gani? Nimekutambulisha vizuri? Maanake wewe una sifa nyingi sana.
Leo nitasema mimi naitwa Vincent Kimosop.
Naam.
Mimi ni mtaalamu wa sera, mwana uchumi.
Naam.
Wakati huu nafanya na shirika ambalo linaangazia mambo ya sera hasa ya kodi.
Naam.
Na nafurahi kuja kuchangia kueleza wananchi mambo yanayohusiana na mambo ya kubadilisha kwa sera, kwa hela ama pesa, na tubadilishane mawazo hapa na pale.
Naam. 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 Labda tuanze katika swali tangulizi.
Naam.
Tuna siku kama tatu hivi hii shughuli inakwisha kabisa. Noti ya 1000 ukipatikana nayo haitakusaidia, unaweza kuiweka tu iwe ni mapambo. Unasemaje kuhusiana na mbio za Wakenya? Manake dakika za mwisho ndio imeonekana wanaenda kubadilisha na kadhalika. Hizi pesa zilikuwa wapi?
Unajua tumekuwa na sifa tele kama wananchi. Wakati kuna tangazo fulani unapata kwamba watu wanangojea siku za mwisho, tujiandikishe kwa kura. Unapata ile siku ya mwisho ndo watu wanakuja wengi. Lakini nikiangalia katika mambo ya fedha unapata ya kwamba kuna mabadiliko kidogo. Ukiangalia hasa kwa wakati huu unapata watu wengi wameshabadilisha, na ukiuliza hata watu unapokutana kwenye miji barabarani, unapata wanasema kwamba hiyo pesa kwanza hatuna. Kwa sababu ukiangalia kumekuwa na mabadiliko kidogo katika uchumi.
Naam.
Unapata pesa zimekuwa kwa watu hizo za 1000 ziko na watu wengi wale ambao wana mapato ya juu.
Naam.
Mwananchi wa kawaida, wale watu ambao wana ni uchumi wao ni kidogo, unapata wanatumia vitu kama M-Pesa, au hawataathirika sana. Mimi naona wale watu ambao changamoto itatokeza kwa wale watu ambao wako na hela nyingi, sio kwa mwananchi wa kawaida.
Naam. Twende Hurlingham, Bwana Shikwati, kuna hili swala la fedha, lakini kabla nikuulize, utatuambia kama una hizo shilingi 1000 ama namna gani zile mzee. Na pili, ikiwa kuna sehemu ambazo ni mbali, kwa mfano maeneo ya Turkana kule ndani ndani, na benki iko mbali na inatakiwa mtu abadilishe hizi fedha na ana siku 3 peke yake kabla ya kufanya hivyo, hawa watu huoni watapata hasara?
Kwanza kabisa kwa long yangu mpya sina shilingi zile mzee, lakini nimepata ujumbe kwamba nikirudi nyumbani niangalie kwenye long zangu mzee ama zile jackets mzee, pengine kuna shilingi 1000 imejificha mule, nijaribu kuitafuta ili kesho pengine nipeleke benki ili pesa zisiwe kama makaratasi ambayo hayana thamani. Lakini kwa swali lako la pili kuhusu wenzetu ambao wako kule Turkana ama nchi kavu kule kaskazini, tunaweza tukakubali kwamba Benki Kuu imejaribu sana kufanya ile campaign kupitia radio, magazeti, kutumia mtandao na SMS kuonya watu waweze kuhakikisha kwamba wamebadilisha fedha na kuwa na zile fedha mpya. Lakini changamoto kubwa yenye mimi naweza nikasema itawakumba wengi ni wale wenzetu wa mama ambao tunaita shosho, ambao huweka pesa kwenye pilo ama kwenye ile poti ya kupika ama kuweka kuficha mbegu ya mahindi ama mboga. Itakuwa vigumu sana kuweza kuwafikia na kuweza kuambia kwamba watoe zile hela alafu wazilete kwenye benki, kwa sababu wengi Wanaamini kwamba benki ni ya watu ambao wanafanya kazi, watu ambao wamesoma. Kwa hivyo hapo tutakuwa na changamoto kiasi.
Naam, na kwa hilo pamoja na kwamba kuna watu pia wanaogopa kwenda kwenye benki akiwa na fedha nyingi. Anaona ataulizwa alipatapataje. Unajua pia kuna sheria za kubadilisha sana sana kama pengine una fedha zaidi ya 500,000 hivi. Bado hiyo unaiona kama ni changamoto?
Hiyo imekuwa changamoto kwenye chumi ya Kenya kwa sababu karibu miaka 10 sasa Kenya imeona ile tunaita parallel economy ama uchumi wa chini ya maji ambao umekuwa sana, watu wana pesa mingi na hawezi hata kueleza walitoa zile hela wapi. Na hilo ni jambo nadhani limechangia Benki Kuu kuhakikisha kwamba noti mpya ijaribu kuangazia ile uchumi wa chini ya maji, na utapata ile uchumi wa chini ya maji ndio huwa inafanya zile nchi za magharibi zinajaribu kuonya wasafiri kwamba Kenya ni mahali ambapo ni hatari, kwa sababu kama watu wamebeba pesa mingi kwenye kabuti ama kwenye mabuti ya gari, wanaweza wakalipia mtu yeyote kuleta madhara kwa wenzao. Kwa hivyo ni changamoto, lakini ni ujumbe nafuu kusikia kwamba hizi noti mpya zitajaribu kuhakikisha kwamba ile uchumi wa chini ya maji ujaribu kutoka kule chini uje uibuke uweze kuwa kwenye uchumi ambapo serikali inaweza ikaelewa utajiri wa mtu unatoka wapi na unaelekea wapi.
Naam, acha turudi hapa kwa mtu ambaye anashughulika sana na hata mambo ya ushuru. Kama ulivyosikia anasema kuna changamoto hususan hizi pesa ambazo hazijulikani zilikotoka, na kumekuwa na shughuli nyingi sana katika hata wakulima wa ngano kule Narok, kwamba kulikuwa na biashara nyingi sana kuhakikisha kwamba hizi pesa zinatumika, pengine kusafisha hizi pesa.
Nataka niseme vitu vitatu.
Naam.
Ukiangalia kama mwenzangu amesema kwamba Kenya imeangaziwa hasa kwa sababu ya pesa ambazo watu hawaelewi yanatoka wapi.
Naam.
Utafiti ulifanywa barani Afrika na ukaonyesha kwamba pesa mabilioni mingi zinaingia kwa njia ambayo sio halali na inatoka bara ya Afrika kwa njia isiyo halali.
Naam. Naam.
Na ukipata Kenya imeangaziwa kwa sababu hata ukiangalia tangazo zilipotoka kwa gavana wa Benki Kuu, alisema kwamba kwa sababu wanaangazia hasa noti ya 1000 ni kwa sababu katika wizi, katika mambo ya ufisadi, katika mambo ya utapeli, noti ya 1000 ndio inatumiwa zaidi.
Benki Kuu. Naam. Naam.
Na ukiangalia Nabiswa, unapata kwamba wale watu ambao watapeli, wafisadi, ama wale ambao wanapeleka pesa kwa njia ambayo uchumi ambayo haieleweki ya giza, kwa lugha ya kimombo shadow economy, unapata kwamba wao wako mbele ya zile system ambazo zimewekwa.
Naam. Naam.
Litazame, wamengojea tarehe karibu inafika, wameamua kwenda kununua ngano. Wanaponunua ngano, unajua kitafanya hizo pesa mkulima akishauza ngano yake, atafanya nini? Atapeleka hizo hela kwenye benki. Wengine wanaingiza kwenye kujenga vyumba, wengine unaona manyumba mingi zimesimama kidogo. So sasa unapata kwamba ni nzuri sana ili sera ambayo imepitishwa, lakini unapata kwamba ingekuwa nzuri sana.
Sheria ambazo naam.
Banki Kuu imefanya kazi mzuri, imehamasisha watu, imefundisha watu. Kile ambacho mimi ni tarajio langu lingekuwa kama wangeweza kuhakikisha kwamba hii campaign inakuwa ni campaign ya Wakenya.
Naam.
Wananchi waseme ya kwamba hii inafanywa iweze kutunufaisha.
Naam.
Tuko na washa wiki ujao ambao tutakuwa tunajadili mambo kama haya, kujiuliza katika bara la Afrika. India walibadilisha pesa yao, lakini haikuweza kufaulu kwa sababu waliamua, waziri mkuu alisema kutoka leo usiku noti ya 1500 sio pesa tena. Sasa wafisadi wala watu ambao wako watapeli walionelea kwamba wanaogopa kusema pesa yao ilitoka wapi, wakazificha hizo pesa, haikuingia tena kwenye uchumi. Ndio unaona wakati huu Kenya ilianza kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi waona miezi 4.
Naam. Wa 10. Miezi 4, naam.
Hiyo ni wakati mzuri sana watu Kuweza kujipanga, wale ambao hawana chochote cha kuficha. Lakini hii mambo ya ngano na hii mambo ya manyumba inaonyesha kwamba kuna watu kweli wana pesa ambazo wameficha na hawataki kueleza watu ni walipata hii pesa kwa njia gani. Na nikiangalia wakati huu kwamba unapata hatujakuwa na mabadiliko mengi sana katika uchumi. Tuseme kwamba pesa imepatikana ziko mingi, bei ya vitu zishuke, ama watu wanaona kwamba bidhaa zao zinanunuliwa kwa kasi, kile kitu ambacho inaitwa inflation. Sasa inamaanisha kwamba hii muda ambayo ilipeanwa imehakikisha kwamba hatujakuwa na shida sana katika mambo ya uchumi katika hii kubadilisha kwa pesa.
Naam. Bwana Shikwati, ningependa uangazie hii tabia wa Kenya ambayo wazungu yani ni tabia ya kihafidhina, wazungu wanaita conservativeness. Kwamba walipewa miezi 4 kuambiwa kwamba kutakuwa na mabadiliko ya hela na kadhalika, lakini unaona bado kidogo ni kama wengi hawakukuwa wanakubalia, ndio sababu kuna mbio mbio nyingi hizi.
Unajua kwamba lazima tuangalie historia vile shule zilitufundisha maana ya pesa. Wengi tumekuwa katika system ya uchumi ambao hatujajua pesa ni nini. Wengi wetu tumekuwa tukidhania pesa ni karatasi, na sasa nadhani hili ni funzo kubwa kwamba pesa inapata thamani yake kutokana na sheria ambayo inawekwa, ama tukiwa na bidhaa fulani kama nchi ambazo zina dhahabu, wanatumia dhahabu kuweka thamani nyuma ya karatasi ili iwe na ile tunaita value. Kwa hivyo nadhani si eti tuna tabia mbaya ya kungoja mpaka siku ya mwisho. Wengi tumekuwa tukiamini kwamba pesa ambazo tulizaliwa tukizipata hapa, hizo ndizo pesa. Lakini sasa hapa ni changamoto ambapo inaleta hata funzo pia kwa kila mtu kuelewa kwamba thamani ya pesa sio karatasi yenyewe, ni ile sheria ambayo inaipatia ule uzito. Na kwa hivyo ni changamoto ambayo itafanya wale ambao bado tumeweka kwenye zile longi mzee vile tuliambiwa pale awali, itabidi tuzitafute haraka haraka na tuweze kubadilisha. Lakini kuchangia kwa ile gumzo mwenzetu ametoa pale kuhusu hii sera mpya, ukweli ni kwamba wale mabwenyenye ambao wanaleta matatizo makubwa kwenye uchumi ya Kenya, kawaida yao huwa mbele ya serikali. Kwa hivyo ingekuwa vema hata hivi sasa tunavyojaribu kupata noti mpya tutumie mfumo wa kidijitali, kwa sababu umeona Wakenya siku hizi wanafanya transactions mingi wakitumia M-Pesa ama mobile phone money. Hilo linaonyesha kwamba kuna uwezekano wa sisi kujaribu kutumia mfumo wa dijitali kuweza kuhakikisha kwamba serikali iko mbele ya wale ambao wanajaribu kutumia ile Kiswahili wanasema pesa zile za wash wash, wale jamaa ambao wana print makaratasi na kudanganya watu kwamba ni pesa. Kwa hivyo kuwa na noti mpya iwe tu ni step ya kwanza, lakini step ya pili tujaribu kuweka Wakenya kwenye ule mfumo wa kutotumia cash ili tuweze kuwa tunatumia mfumo ambao tumeona simu zikitupatia uwezo huo.
Na wewe sio haufanyi kazi katika benki kuu, lakini ni mchumi, unaweza kuwa mshauri wa kando kando. Sasa ningetaka kujua vile vile hizi noti zingine kuna noti mpya za viwango tofauti. Unafikiria benki kuu ingefanyaje kuhakikisha kwamba pia hakui na wakati wanaamua baadaye ni shilingi 500, tutakuwa tunatumia 500 mpya, hizi zingine zikuwe zimekwisha, ili yani hiyo hali bado, manake naona bado inaweza kuleta matatizo katika hivi viwango vingine vya fedha ambavyo havijapigwa marufuku, havitapigwa marufuku baada ya tarehe 30.
Tukitoa mfano wa dola, utapata kwamba ukiwa na dola ukienda kubadilisha kwenye duka lolote lile la kubadilisha pesa, wana mtambo ule wanapitisha hela ndani kukuambia kwamba hii dola iko halali ama si halali. Kwa hivyo ingekuwa vema kama Central Bank ingejaribu pia kuhakikisha kwamba wale wenzetu wanatumia maduka ya M-Pesa, watu ambao wanafanya kwenye masoko ambao wanabadilisha pesa mingi kwa kuuza mboga ama vitu kama hizo, waweze kupata mitambo ile ya Ya kuweza kupitisha hizi noti kama za 50, 100 ama 1000 ama 200 kuweza kujua kwamba ni pesa halali. Lakini kwa sasa hivi ni vigumu kwa sababu hizi pesa mtu anaweza hata akakupatia ile tunaita colored photocopy kama huko nyumbani kule mashambani, na ukajipata kwamba umepatiwa karatasi ambayo si fedha. Kwa hivyo kuwa na mitambo ambayo inaweza sambazwa kote nchini ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaweza kupitisha hizi hela ndani na kuona kama ni halali ama sio halali, itakuwa vema.
Naam. Naam, kwa hilo, kwa sababu pesa hizi zimekuja juzi, lakini kuna wajanja wameanza kutengeneza na kuchapisha fedha za. Unafikiria tunatakiwa pia kuwa na elimu ya uraia kwa maana ya civic education kuhusu zile sifa, pamoja na kwamba Benki Kuu ilitoa zile sifa, lakini unafikiria hiyo elimu inatakiwa kusambazwa kabisa, maanake si wote walikuwa wanatazama runinga, sio?
Unajua uzuri ya pesa Nabiswa, unajua sisi ambao tunafanya ni watafiti wana uchumi, saa zingine tunaambiwa ongeeni ile lugha wananchi wa kawaida wanaweza kuelewa. Ukiangalia kweli Banki Kuu imefundisha watu.
Naam.
Hata mimi nimehusika tukieleza watu hapa na pale. Kile ambacho mimi sijafurahia kidogo ni unapata kwamba bado inaonekana kwamba hii ni kampeni inaendelezwa na ni kampeni ya Central Bank. Haijafika kiwango ambacho kusema mwananchi mwenyewe anasema mimi nachukua hii pesa kwa sababu najua umuhimu wake.
Naam.
Vile hata mwenzangu amesema kwamba vile tulielezwa na kufundishwa mambo ya pesa haijafikia mahali ambapo inafaa, na nakubaliana na ile pendekezo lake kwamba Central Bank ifanye kazi na wale watu ambao wana M-Pesa, wanapokea pesa waweze kufundishwa. Utahakikisha kwamba hii pesa ni unasema, wamesema iangalie, guza, pindua. Hiyo ni katika kutumia mikono yako na macho yako, lakini ni nzuri pia tuweze kutumia teknolojia ili unapopitisha kuna zile vitu ambazo hazionekani kwa macho. Unajua hata wewe, mimi na wewe tunatumia miwani. Umuhimu wa kile ambacho kinatusaidia unapovaa miwani unapata kwamba kuna vitu ambazo unaona zaidi ya zile ambazo hazionekani kutumia macho. Na wakati huu Nabiswa, unapata kwamba hata uchumi umeendelea mpaka pesa ya kidijitali kinakubalika. Nikikutumania 1000 kwa M-Pesa, inapogonga simu yako, unaenda kwa duka na uangalie, unapoonyeshana hii ni pesa, mtu anaona, anaona ujumbe, lakini hiyo ujumbe inaweza kubadilisha iweze ikakuwa nini? Pesa.
Pesa.
Sasa ni nzuri sana kwamba kama wakati huu mafundisho kukuwe na washa, wale watu ambao wanahusika na pesa wafundishwe ili wasaidie, kwa sababu angalia njia rahisi ya kuingiza pesa ambazo hata zile ambazo si halali, unapata kwamba kama mtu angeweza wale watapeli wapatie watu kazi, mutembee kwenye M-Pesa shops muziweke hizo pesa, inapoingia kwa simu tayari wameshafanya nini?
Naam. Naam.
Wamesafisha pesa zao. Waliponunua ngano pale Narok wamefanya nini? Wameshasafisha pesa yao.
Naam.
Na shida na ningependa kusisitiza hizi, tuna shida ya kwanza.
Naam.
Sheria ilipitishwa mwaka uliopita ambayo ilikubalia mtu yeyote ambaye ako na pesa huko nje ulete na hatutakuuliza maswali.
Naam.
Wakati huu tunabadilisha pesa na tunasema ukifikisha kwenye bank kama zaidi ya milioni 1 na milioni 5 tutakuuliza maswali. Sasa unapata kwamba wakati huu tuna serikali inaongea kwa midomo miwili.
Naam. Naam.
Wakati tutakuuliza maswali mahali pengine, mahali pengine hatuwezi kufanya nini?
Naam. Naam.
Kukuuliza maswali.
Naam, tutarudi kwako. Umezungumzia masuala ya teknohama. Hapa tunaye Bwana Vincent Kimasop ambaye ni mchumi na vile vile uko katika eneo la Hurlingham. Tunaye ndugu James Shikwati ambaye vile vile ni mchumi. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko alafu tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.